Katika maisha ni lazima ujifunze kumwamini Mungu nyakati zote. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni mwaminifu, hajawahi kubadilika, hawezi kubadilika. Kwanza unapaswa kumwamini Mungu katika uaminifu wake, pili katika majira na nyakati zote unazopitia wewe na ambazo yeye anafanya katika utendaji kazi wake. Na leo anatuambia kwamba yeye ni mwaminifu, ni Mungu mwaminifu. Uaminifu wake wadumu milele, habadiliki kamwe. Binafsi pia kuna wakati huwa napitia hali ya kuchoka, hali ya maumivu na kuzongwa na maswali mengi. Jambo moja ambalo huwa nakaza kufanya ni kumwamini tu Mungu. Hilo ndio ambalo huwa napambana. Najua Mungu habadiliki, ni mwaminifu. Alichokisema juu yangu lazima kitimie. Mwaka huu akijatimia, mwakani kitatimia. Mwezi huu akijatimia, mwezi ujao kitatimia. Kwa hiyo ninakaza kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu anapenda watu ambao wanamwamini nyakati zote. Kwa hiyo napenda uhalisia kwamba Mungu haachi mwenye haki wake aangamie. Unajua hata ndoto tulizonazo Mungu hawezi kuziacha zife. Mungu hafurahii maadui zetu wanapostawi. Mungu hafurahii watu wanavyokucheka, ila anataka uendelee kumwamini. Kwa hiyo neno lake kwetu lazima litimie tu, sababu ni yeye anayepata utukufu. Sisi tunapoinuliwa ni Mungu anapata utukufu. Mungu amenituma nikuhakikishie kwamba siku njema zinakuja. Siku za kusahau kwamba uliwahi kulala chini. Siku za kusahau kwamba uliwahi kukosa buku ya chakula, uliwahi kukosa 500 ya kula, uliwahi kukosa msaada wowote, ukalala njaa, ukalala nje, ukafukuzwa nyumbani. Siku za kuburudishwa moyo, siku za kuinuliwa, siku za kufarijiwa zinakuja. Ikiwa ulidhalilika ukakosa mke, mke mwema anakuja. Kuna siku Mungu anaiandaa, siku isiyo na jina. Siku hiyo utasahau kwamba hivi hata utasahau kwamba uliwahi kupanda daladala. Kuna siku utasahau kwamba uliwahi kukosa hata kodi ya nyumba au bili ya maji. Ipo siku utauona utukufu wa Mungu ambao huwa unausoma tu kwenye vitabu. Ipo siku utaziona baraka za Mungu unazosikia kwa watu wengine au unaziona wengine wanabarikiwa, unaona kama bado. Ipo siku ambayo utaona mambo kwa waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anasema ni jana aliyembariki Ibrahimu, aliyembariki wao wote unaona wamebarikiwa, ndio huyo huyo naye atakubariki na wewe. Sio mbali, ni karibu mno. Mungu wetu habadiliki, uaminifu wake ni wa milele. Pengine unajaribiwa kukata tamaa, pengine unahisi kuchanganyikiwa, au labda umechukua maamuzi mabaya, lakini Mungu amenipa neno hili kwa ajili yako. Nikukumbushe tu kwamba yeye ni mwaminifu, hana kigeugeu. Badala ya kuchanganyikiwa, anza kusema Mungu nakushukuru. Najua wewe ni mwaminifu milele, nasubiri utende na kwangu. Kwa hiyo leo nimalize kwa kusema hivi, Mungu anataka watu ambao watamwamini jumla jumla. Najua ni mchakato, lakini endelea kukua katika imani, endelea kumwamini Mungu. Ndio maana kila siku Mungu ananipa neno la kukuimarisha imani yako.